Matokeo ya kitaifa ya kidato cha nne kutarajiwa kutolewa wakati wote kuanza sasa hivi. Karibu, hii ni Sam Top News TV, usikose kusubscribe mpenzi mtazamaji. Kumbuka kwamba hiki ni kituo nambari moko kwa kuweza kukuletea taarifa. Mtazamaji, mwaka wa 2020, mwaka 2021 watahiniwa waliofanya mtihani wa kitaifa walikuwa 700,000, na mwaka huu wa 2021 2022 waliongezeka wengi zaidi wakiwa 800,000, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 10. Kutokana na ongezeko hilo, mpenzi mtazamaji, la wanafunzi kupita mtihani, kumeweza kutoka tetezi kwamba kutokana na walimu waliokuwa wanasahisha mitihani wameweza kusema kwamba alama ya kuweza kujiunga na chuo kikuu huenda ikasongeshwa kutoka cha chanya yani C+ hadi B hasi yani B minus, ambayo ni ya alama 58 kwa wasichana na B yani B plain kwa jinsia ya kiume ambayo ni ya alama 60. Kumbuka kwamba mwaka uliopita kuanzia mwaka 2015, 16 mpenzi mtazamaji, mpaka mwaka 2021 alama ya kuweza kujiunga na chuo kikuu ilikuwa ni cha chanya yani C+. Yote mpenzi mtazamaji, usiwe na shaka, mwenye ataamua na kuweka wanafunzi wote sawa ni waziri wa elimu atakapokuwa anayachia matokeo hayo wakati wowote kuanzia sasa hivi, kulingana na habari ambazo zimeweza kutufikia. Aidha mpenzi mtazamaji, iwapo wewe ni mtahiniwa ama wewe ni mzazi ambao uko na mwanafunzi ambaye aliweza kufanya mtihani na unafaa kujua nambari ambayo utahitajika kuweza kutuma ili kuyapata matokeo hayo baada ya waziri kuweza kumaliza hotuba yake wakati wowote. Mtazamaji, utatuma index number yako kwenda kwa code ambayo ni 20076. Haibagui kama ni Safaricom ama ni Airtel ama ni Telcom, kwani utapata matokeo yako. Na tunawatakia wanafunzi wote waliofanya mtihani huo mema kutoka kampuni yetu ya Sam Top News TV, wakati ambapo mtakuwa mnayapokea matokeo yenu ya kitaifa. Kumbuka kwamba hii ni Sam Top News TV, kituo nambari moko ambacho kinahakikisha kwamba kinakuleta moja kwa moja ili kuweza kupata matukio yote, na jinsi ambavyo tumeweza kuambia kwamba matokeo ya kitaifa ya mwaka 2021 2022 yatatolewa wakati wowote kuanzia sasa hivi. Kumbuka kwamba kalenda ya exams iliweza kubadilika kidogo kutokana na janga la corona, na hii ilikuwa ni matokeo haya, matokeo yalikuwa yanafaa kutolewa mwaka uliopita. Kwa hivyo tunaomba kwamba hii kalenda itaweza kurudi salama. Kumbuka kwamba hii ni Sam Top News TV, usikose kusubscribe.